Mpendwa wangu, angalia hii picha vizuri. Ndugu ambaye yuko kwenye shimo na huyu mwingine anajifanya kama vile anataka kumwokoa, anataka kumsaidia atoke kwenye shimo, wakati ngazi iko tu pale karibu yake, anaweza kuishusha mule na huyu ndugu anatoka kwenye shimo. Hawa ndio aina ya watu tunaishi nao katika hii dunia. Yaani mtu iko na kuona huko kwenye shida, iko najifanya kama vile anakusaidia, kumbe wakati mwingine yeye ndo amekusababishia hiyo shida. Unaenda kuomba ndugu yako msaada kwamba mtoto wako anaumwa, akusaidie na pesa umpeleke hospitali. Yaani hapo hakuhitaji maombi, hapo kunahitaji utoe pesa umpatie apeleke mtoto hospitali. Mtu anakuambia nina shida ya pesa, biashara haiendi vizuri, wewe unaanza kumpatia maushauri. Hahitaji ushauri, anahitaji pesa, na una uwezo wa kumpatia, mpe aende afanye kile ambacho anahitaji. Mtu anaona kwamba unafanya biashara fulani, unaposti nguo, lakini yeye anakubali aende anunue kwa mtu ambaye hamjui, sababu tu hataki ufanikiwe, anataka ubakie kwenye shimo. Alafu ataanza kuweka like kwenye status yako. Ukiangalia hata wewe ambaye unaposti video, kwa mfano kama mimi, wengi ambao wanaweka like, wengi ambao wana comment, wana share ni watu ambao hawakujui. Yaani mara nyingi sana watu wanaotusapoti ni watu wasiokujua. Wale wanaokujua anajifanyaga kama hakuone hivi, lakini atakufata inbox. Ni unafiki wa watu. Ndio maana rafiki yangu, katika maisha yako, wakati uko unapambana, wakati unaanzisha project fulani, wakati uko unafanya kitu, usitegemee kwamba sababu mimi ninajulikana na watu, mimi nina marafiki, mimi nina wandugu watanisapoti. Usitegemee. Yaani ujue kwamba wale ambao watakusapoti zaidi sana ni watu wa mbali wasiokujua. Ndio maana unatakiwa usimtegemee mwanadamu, uangalie tu mbingu, sababu msaada wako utatoka mbingu tu. Na mimi nakuombea, kama uko kwenye shimo kama huyu ndugu na kuna wanafiki ambao wamekuzunguka, Mungu alete msaada kutoka mbali. Yaani watu watoke kwenye nchi za mbali waje wakusaidie, ili ule ambaye iko nafikiria kwamba utabakia kwenye shimo, anafikiria kwamba utabaki kwenye ile matatizo, apate haya na aelewe ya kwamba Mungu akisema ndio, hakuna mtu anayeweza kupinga, ili ajue kwamba anayemtegemea Mungu hajawahi kuaibika kamwe. Mungu akusaidie na Mungu akuletee watu ambao watakusaidia kuweza kutimiza ndoto na kufikia destiny yako. In Jesus name.
Bienve